Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, bado tupo katika mlango au katika masala ya 8, ma yukrahu fi salati, yale yanayochukiza yakawa ni makruhu kuyafanya katika swala. Tuliishilia katika suala la 5, suala la 4, taghmidul ainaini fi salati, kufumba macho mawili katika swala. Tuliona kwamba hilo jambo halifai na ndani yake kuna kujifananisha na almajus, wenye kuabudu moto, na wako waliosema kufumba fumba macho katika ibada ni tendo la Mayahudi. Mayahudi ndio ambao huyafanya hayo, hivyo haifai kwa Muislamu kuwaiga hawa alyahud. Kadhalika tuliona kwamba hata manasara wanapotaka kuombewa hufumba macho. Kwa hiyo kadhalika jambo la kufumba macho katika kutekeleza ibada ni tashabuh, ni suala la kujifananisha na an-nasara. Kwa hiyo kuna kujifananisha na al-majus ambao ni ubadu nirani, wale wenye kuabudu moto. Kadhalika ndani yake kuna kujifananisha na al-yahud, kadhalika ndani yake kuna kujifananisha na an-nasara. Hayo ndio yalikuwa ya mwisho kuyasoma katika darsa lililopita. Tukaona baadhi ya ulama na baadhi ya fuqaha wamesema kwamba kama kufumba macho kutatokana na haja dharura, kama vile mwenye kuswali mbele yake kukawa kuna kitu kinamshughulisha kutokamana na swala yake, kama vile mapambo. Hapa sasa si makruhu yeye kuidhibiti swala yake na khushu' na unyenyekevu, akafumba macho yake, si makruhu hapa. Na haya wakaegemeza kwa mwana wazuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah, kama alivyosema al-Allama al-Imam al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Anasema au wanasema rahimahumullah, Allah awarahamu waliotangulia na wahifadhi waliobakia katika wanawazuoni waliosaidiana kuandika hiki kitabu, kwa kuwa hiki kitabu hakikuandikwa na mmoja. Hiki kitabu ni nukhbatun min alulama, ni jopo, sehemu ya watu katika wanawazuoni wamekiandika hiki kitabu. La tano katika yale ambayo ni makuruhu katika sala, iftirashu dhira'aini, iftirashu adh-dhira'aini, kuzitandika chini. Iftirash Neno hili limetokana na firash, firash godoro, kwa maana mafrush, kinachotandikwa chini kinaitwa mafrush. Alam naj'al al-ardha, asemaje? Wa u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, kwa maana mafrusha. Kwa hiyo ni fi'al kwa maana ya maf'ul kilugha, inakuja na wazni wa fi'al, firash, lakini kazi yake hubeba kazi ya mafrush, firash, mafrush. Hatuku asema aliyekujalieni nyinyi ardhi kuwa ni firasha, yani mafrusha, mithili ya godoro lililotandikwa. Kwa hiyo iftirashu adhira'aini maana yake kutandika chini, kulaza chini dhiraa mbili. Dhiraa mbili hapa tunasema maana yake ni mikono. Lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri, hakuna duniani mithili ya lugha ya Kiarabu kwa utajiri wake. Hakuna lugha tajiri ikashinda lugha ya Kiarabu duniani hapa, hakuna. Sisi tutaita kiganja hiki kiganja kwa Kiswahili, lugha nyingine kwa Kiswahili, jina jingine kwa Kiswahili. Mzee Salim, wewe ndo mtu mzima na Mzee Miraji, mtusaidie. Sisi watoto tumezaliwa hakuna Kiswahili, kishaharibiwa. Je, kiganja ukitoa kwa lugha hii au kwa jina hili kiganja, kiganja kina jina jingine katika Kiswahili? Mzee Salim na Mzee Miraji wajua kiganja tu na utu uzima wako huo. Mzee Salim, kiganja hicho hicho. Mtoto mdogo atakasaidie. Kitanga, kitanga cha mkono, kitanga cha mkono. Nadhani hata watu wa Mombasa wanatumia hivyo, kitanga cha mkono, kiganja, kitanga cha mkono. Sasa lugha ya Kiarabu inaweza kawa kitu kimoja kina majina 50, kama vile majina ya farasi yalivyokuwa mengi. Farasi ana majina mengi katika lugha ya Kiarabu. Vita vina majina mengi katika lugha ya Kiarabu. Simba ana majina mengi katika lugha ya Kiarabu. Haya, ukishatoa hicho kitanga cha mkono ulichokiita wewe hapa, kutoka hapa kuja hapa paitwaje kwa Kiswahili? Kutoka hapa panapoishia kiganja kwenye maungio mpaka hapa kwenye kisukusuku, huu hapa sehemu hii yaitwaje? Muundi. Muundi uko mguuni huko, muundi wa mkono. Ushawahi kusikia? Wasikia leo? Ukitoa muundi mathalan, tujalie kweli tu muundi, tujalie. Ukitoa jina hilo sasa lugha ya Kiarabu hapa pana jina lake, inaitwa al-kaf, raha, raha. Hapa kuja hapa dhiraa, dhiraa, hii dhiraa, mpaka hapa baa, baa.
Na wote waweza kuitwa aliyadu, mkono, lakini bado na tofautishwa. Na unaweza kuitwa mkono ukakusudiwa hapa peke yake. Neno yadu linapotajwa kwa itlaq hukusudiwa hapa. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, aidi mikono yao, wakateni mikono yao. Mwizi wa kiume na mwizi wa kike wakiiba, kateni mikono yao, hakatu huku. Neno yad pia hufidisha al-kaf. Lugha tatu, majina matatu. Kwa hiyo katika yale ambayo kwamba ni makuruhu kufanyika katika sala, iftirashu dhira'aini fi sujudi, maana yake kutandika mikono miwili ukailaza chini kabisa katika sijida. Hilo jambo ni katika makruhatu sala, yanayochukiza katika swala. Swala yabatilika? Swala haibatiliki, lakini umefanya jambo ambalo la chukiza, umefanya jambo ambalo kwamba la chukiza kulifanya katika swala, na kuacha kufanya hivyo ndivyo ilivyotakikana wewe ufanye. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadith, i'tadilu fi sujudi, lingamaneni sawa katika sijida. I'tadilu fi sujudi, lingamaneni sawa katika sijida. Kuna namna ya kusujudu na maelekezo yake. Ukisujudu wasujudu vipi, mikono yako yakaaje, vidole vya mikono unavikutanisha, unavielekeza kibla, mikono yako isiguse mbavu zako katika sijida, tumbo lako lisiguse mapaja yako katika sijida, kwa maana usijibane na kujikunja katika sijida. Watakikana usogee mbele, ujivute kiusoni, usijivute sana, lakini unatakiwa kila unavyokuwa unajinyoosha kimbele hivi kiusoni, ndivyo kila unavyokuwa unajiepusha kujibana katika mbavu, kwa maana kujiwekea mikono mbavuni, jambo ambalo kwamba halipendezi katika sijida. Kadhalika ukaweza likawa tumbo lako labda limegusa kwenye mapaja, au umejibana sana kiasi kana kwamba unafanana na chura anataka kuruka, jinsi ulivyojiweka. Kwa hiyo utakiwa usonge sana mbele. Wako baadhi ya watu wakasema kwamba usujuduji huu, aina hii ya kusujudu ya wahusu wanaume, ama wanawake wao ni ahlu tajammu, ni watu wa kujikusanya katika sijida. Limesemwa hili la baadhi ya fuqaha, lakini baadhi ya ahlul ilm wanasema hakuna dalili ya kutofautisha. Anasema kwamba mwanamke afanye hivi, mwanamume afanye hivi, akatofautisha baina ya aina ya sijida ya mwanamume na sijida ya mwanamke, fa alayhi dalil, anatakiwa alete dalili. Tutamwambia dalili iko wapi? Kama vile ambavyo huambiwa watu wanaotofautisha baina ya sanda ya mwanamke na sanda ya mwanamume, wataulizwa dalili iko wapi? Kwa nini useme oh, sanda mwanamke watakiwa kuwa na shungi, sanda mwanamke atakiwa atengenezewe dira, sanda mwanamke atakiwa atengenezewe rinda au gagulo. Ziko tano sanda za mwanamke ni vitu vitano, mwanamume ni mashuka matatu. Baadhi ya ahlul ilm hawaoni kwamba kuna tofauti hiyo. Naam, wanakubali kwamba imekuja hadithi wanaitegemea hawa waliosema haya, lakini hadithi hili ni dhaif, haiko sahihi, na hatuwezi sisi kujenga hukumu kupitia hadithi dhaif. Kwa hiyo hakuna kutofautisha baina ya sanda ya mwanamke wala sanda ya mwanamume.
Kama ambavyo hakuna kutofautisha baina ya aina ya kusujudu kwa mwanamume na aina ya sijida ya mwanamke. Anayesema kwamba mwanamke atakiwa sujudu hivi asisujudu kama anavyosujudu mwanamume, fa alayhi dalil, alete dalili na ushahidi, kwa kuwa aliyekuja kutufunza sala sote sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dhahir. Kwa katika sijida watu watakiwa walingamane sawa vile inavyotakikana mtu kusujudu. Wala yabsutu ahadukum dhira'aihi, na wala asilaze basata, ametandika busat, basata, bisat lugha ya Kiarabu. Bisat imeitwa bisat kwa kuwa ni mabsut, linatandazwa chini. Busati, busati, yabsutu bisat. Wala yabsutu, asitandaze, asikunjue, asilaze chini mmoja wenu dhira'aihi, mikono yake miwili, akawa anaposujudu anafanya hivi mithili ya watoto. Asifanye hivyo. Kwa maana kinachotakikana kiguse ardhi katika mikono yako ni viganja viwili tu, kulikobakia kote kuwa kuko juu, usiguse chini. Unapogusisha chini mkono wote, wewe umetandaza mikono yako imbisata alkalbi, mfano wa mbwa anavyotandaza chini mikono yake. Kwa hiyo umejifananisha na mnyama dhalili katika ibada ya Rabbul Alamin, tena katika nguzo ambayo ndiyo bora ya nguzo zote za swala, sijda. Na imekuja mfano wa hadithi kama hii, i'tadilu fi sujudi wala yaftarish ahadukum dhira'aihi iftirash al-kalbi, badala inbisat al-kalbi, la yaftarishu ahadukum dhira'aihi iftirash al-kalbi, asitandaze chini mmoja wenu mikono yake miwili mithili ya mbwa anavyoweka chini mikono yake. Hadithi ametaja al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, kadhalika ametaja al-Imam Abu Abdullah Ibn Majah kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari. Pia ametaja al-Imam Abu Daud na al-Imam An-Nasa'i na al-Imam Ahmad kutoka kwa masahaba wawili Hudhaifa ibn al-Yaman na Anas ibn Malik. Ametaja pia al-Imam Ibn Khuzaimah na al-Imam Ibn Hibban kutoka katika hadithi ya Abu Huraira. Kwa hiyo imepokelewa kutoka kwa masahaba wengi, Abu Huraira radhiyallahu anhu, kadhalika nani, Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kadhalika nani, Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Wanasema fayambaghi lilmusalli an yujafi baina dhira'aihi wa yarfa'ahuma 'anil ardi. Hivyo yambaghi, yatakikana, lilmusalli, kwa mwenye kuswali, an yujafi baina dhira'aihi, aweke mbali baina ya dhiraa zake mbili, kwa maana mikono yake miwili. Tumeelewana vizuri hapa? Ukisujudu jitanue, ni wajibu kwake an yujafi baina dhira'aihi, atanue baina ya mikono yake miwili. Lakini hili ni pale unaposwali peke yako au unaposwali ukiwa ni imam. Ukiwa maamuma na hapa kuna mwenzako na hapa kuna mwenzako, ukifanya hivyo utakutekeleza ile sunna, bila shaka utawakwaza wenzako.
Na hadithi imekuja, kuweni walaini baina ya ndugu zenu katika swala. Mtu atakiwa awe mlaini, uwe mlaini katika swala, kama vile wanavyotuhusia ahlul ilm katika vitabu vyao na mihadhara yao na darasa zao kwa wale watu wanaokwenda haji. Kuna tawafu pale tunazunguka. Sasa kila mmoja atakaonesha mabavu yake pale. Kashaambiwa huko kabla hajaondoka kwao. Kuna vibibi hivyo vya Kiturki vina nguvu. Kuna Wachina wanashikana hivi kama vile treni, kamba wanashikana hivi. Upiti hapo mpaka treni yao ipite. Fanye tawafu. Unataka kusema ufanye hivyo, hawakuruhusu. Wameshaambiwa usiachie mtu kupita hapo. Yaani kashamezeshwa jambo yeye, haelewi. Wako hivyo tu wameshikana hivi msururu wake kwa waume. Ili usijakapo, ameshaambiwa ukifanya hivyo utapotea. Na kweli watu wengine wanapotea. Sababu ile umma afujui lugha ya Kiarabu, hujui kujielezea. Tubaki tu walia. Mwarabu akiongea Kiarabu, wewe lugha ya kwenu. Yatokea haya. Waongea Kiarabu wakuuliza haji nini? Bwana mmepotea bwana. Nimepotea. Huna lugha nyingine. Yatokea hiyo. Sasa wanatuambia ahlul ilmi, ukiwa unafanya tawafu watakiwa uwe mrahimu, yani ikiwezekana mikono yako unaibana hivi, usimuumize mtu. Zunguka zako. Umeweza kufika kwenye jiwe sawa, ligusa, lakini si rahisi kuligusa jiwe jeusi, hususan kipindi cha haji. Iliweza kujitahidi ufike pale mpaka ukafika pale, hii nguo yako kama umemwagiwa maji, hii kanzu imeroa na wewe majasho yanakutoka, kile kiminyano, na hakuna kutukana sehemu kama zile. Sasa wengine anapandwa na hamaki, labda kuna Mnigeria akamwekea kisukusuku namna hii. Unajua Nigeria hii, akiwekea hivi upiti, utajipapatua hapo utoki. Sasa Allah ajalie usihamaki hamaki ambayo atakupelekea kwa kutukana. Shenzi nini huyo? Allah anasema la rafatha wala fusuq wala jidala fil hajj. Al-hajj ashhuru ma'lumat faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hakuna kuzungumza maneno machafu, la rafatha wala fusuqa, wala hakuna kufanya matendo machafu, kuna maneno na matendo, wala jidala fil hajj, wala hakuna malumbano katika hija. Muda kuwa umeshahirimia, umeingia pale Maka, bali umeingia katika vile viunga vitukufu Maka, au mambo yako ya matuska kwenu sio pale. Sasa wengi hawapewi hizi semina darasa kama hizi. Mtu amekwazwa kidogo basi kaja juu, mshipa imemsimama namna. Sasa kule kadhalika wanakuambia uwe mlaini kwenye tawafu, yani usiwe sababu ya kumkwaza mtu. Ukitaka kuligusa lile jiwe, baadhi ya watu katika wale wenye uzoefu wanakuambia kadri unavyofanya tawafu, ukizunguka mzunguko wa kwanza, labda jiwe jeusi liko hapa, wewe umeanza tawafu yako hapa, unazunguka, tukozunguke mara 7 hapa. Mwanzo unapoingia msikitini unakuja kwenye ile sahani ile ya kuzungukia, yani ile sehemu ya wazi, basi unaanza hapa. Kadri unavyozunguka wewe unajiingiza ndani kidogo kidogo. Kwa hiyo kama tawafu yako ya kwanza, yani mara yako ya kwanza umejiingiza, umefika hapa, ukazunguka, kila unavyozunguka unajichomeka kidogo mbele, yani unajichomeka kwa kuingia ndani, tahamaki mpaka ya saba ya kukutia ushafika hapa, hujamkwaza mtu. Kadri unavyokwenda vile wazunguka, Unasoma Qur'ani pale, unaomba dua, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Umechoka kuomba dua, dua yote omba huko fanya tawafu. Wengine pale wale Al-Qaida waliwahi kusikika, mmoja anazunguka Allahumma ansur Osama bin Laden, Allahumma ansur Osama bin Laden. Yuko peke yake, mara kapata mfuasi, amin. Ameenda mpaka limekuwa kundi kubwa sasa, amin, Osama bin Laden, amin. Polisi wakaingilia kati. Kwa hiyo jahili moja tukaanzisha, wasio watu wala siku zote wanahitaji mtu wa kuwafungulia mlango tu basi. Almuhimu unaomba dua, unajichomeka chomeka kidogo kidogo mpaka unafika katika hujamfanyia mtu zahma katika mzunguko wako kufanya tawafu. Kadhalika katika sala, walinu, kuweni walaini. Mtume anasema swalla sallam, japokuwa amezungumzia hii katika upangaji wa safu, uwe mlaini, uwe unafikika. Kuna mtu hafikiki, mpelekea mguu karudisha, hataki mgusa, hataki kuguswa. Bas ukiona kama hivyo usimshughulishe. Yaani ukiendelea kumsakama sakama utamtoa katika khushu'i ya sala. Usimjalie shetani kupata upenyu kwa ndugu yako. Bas mwache. Ushafanya juhudi yako wewe ya kutaka kuweka sawa safu, imeshindikana, bas jahili yake ni ujinga tu aliokuwa nao, hafahamu. Na haya tunayaona sana katika misikiti ya mijini sana, hususan katika misikiti ya wazee. Sasa hii tunazungumzia kwamba ukisujudu hutakikani mikono yako uilaze, utakiwa utanue baina ya mikono yako miwili. Lakini hili tumesema ni wakati gani? Ukiwa peke yako, ima ni imam au peke yako kwa maana ya munfarid, mwenye kuswali pweke. Hili hutolifanya katika swala ya jamaa. Kuna watu utakuwa unawabugudhi na unawapa dhiki, na hilo halitakikani kisheria. Wayarfa'uhuma 'anil ardi, na anatakiwa ainue mikono yake kuitoa ardhini, isiwe iko chini ya ardhi. Ambacho kitabakia chini ya ardhi ni viganja viwili basi. Wala yatashabbahu bil hayawan, na wala asijifananishe na mnyama. Mnyama kama vile nani? Mbwa. Tumekatazwa tusijifananishe na wanyama katika mambo mengi, katika kucha, kufuga makucha ukawa mfano na mnyama, tumekakataza sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wewe mwanadamu mukarram, umekirimiwa, umetukuzwa, umbile lako ni ahsani taqwim. Allah anasema qad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri kabisa. Wakataja baadhi yao kule kwamba ameumbwa mwanadamu yeye yuko kiurefu, kikitokea kitu mbeleni yake anakiona, tofauti na mnyama. Ameumbwa kiurefu wa kwenda mbele, alafu uso wako tazama chini. Kwa hiyo umekirimiwa na Allah tabaraka taala kwa umbile hilo, hukuumbwa kama vile wale wanyama. Kwa hiyo usijifananishe na wanyama katika nini? Katika mambo mbalimbali. Katika sala umekatazwa hivyo, kadhalika nje ya sala ukawa na majikucha mithili ya mnyama gani huko, au ukawa una masharubu mithili ya mdudu gani huko. Amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Katika suratul Isra, tumemkirimu mwanadamu sisi, tumembeba mwanadamu bara na pwani, bara na pwani tumembeba.
Kuna wanyama wameumbwa maalumu kuwabeba wanadamu, kama aliwahi kusema hii aya hapa Sheikh katika muhadhara wake juzi, Sheikh wetu Abu al-Fadhl Allah yahfadhuhu, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Akitaja Allah neema zake kwetu sisi na yale aliyotuumbia, akasema wal khayla, na tumemuumba farasi, wal bighala, na nyumbu, wal hamira, na punda. Tumewaumba wote hawa, litarkabuha, ili muwapande. Kwa hiyo tumembeba mwanadamu bara juu ya hawa wanyama. Wazinatan, na ni mapambo pia kwenu. Pambo, farasi ni pambo, kama vile gari la mmoja wetu anapokuwa amelipaki nyumbani kwake ni pambo lile. Inaweza kama amekaa juu, anafungua dirisha lake, anatazama gari lake, bas furaha katika nafsi yake. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, na anaendelea kuumba Allah msio yajua katika vipandwa. Wa yakhluqu, amesema hivyo wa yakhluqu kwa kupitia fi'li ya mudari'. Wa yakhluqu, hakusema wa khalaqa, wa yakhluqu ambayo ni fi'li mudari' inayofidisha at-tajaddud wal istimrar. Anaendelea kuumba Allah katika vipandwa ma la ta'lamuna, msivyovijua. Leo hii mathalan akifufuliwa al-Imam al-Auza'i au al-Imam Ishaq bin Rahawayhi, atashangaa pikipiki. Kweli si kweli? Kwa nini atashangaa pikipiki? Sio kipandwa chao, hawajui, hakijui hichi kitu. Waambie ona hiyo unawasha hapa, unatoka hapo na kwenda Syria. Syria, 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 unafika Syria. Haina wasiwasi. Wametia bajaji. Na sisi nasi wa leo twajua alhamdulillah aina mbalimbali ya vipando ambavyo havikuwepo, lakini sisi nasi tukifa miaka 100, miaka 50 mbele, miaka 20, Allah anaendelea kuumba, kwa kuwa amesema wa yakhluq, na anaendelea kuumba ma la ta'lamun, katika vipandwa msivyovijua. Kwa kutakuja kuwa na vipandwa vingine visivyokuwa hivi, majidege haya madegani, kutakuwa na mambo mengine wakati huo. Amebebwa, amekirimiwa mwanadamu kwa vipandwa hivi, bara huku na pwani, kwenye bahari kadhalika. Amemweka kwenye nini? Kwenye walfulk, na marikebu, jahazi, safina kadha, amembeba mwanadamu. Anisma'il fulka bi'ayunina, tukamwambia Nuh, tengeneza safina ambayo itakuwa chini ya uangalizi wetu, yabeba watu, hiyo safina yabeba watu. Amwambia mtoto wake, irkab ma'ana, panda pamoja nasi. Akasemaje mtoto wake? Saawi ila jabali ya'simuni min alma. Qala la 'asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawj fakana min al-mughraqin. Fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn, waingiza humo kila jamii na wenza wao wawili wawili, wa kike na wa kiume, waingize humo, min kulli zawjayn ithnain. La nini hilo jahazi? Amebebwa mwanadamu. Kwa huyo aliyekirimiwa kwa ikramu hii, haitakikani ajifananishe na wanyama katika kula kwake, katika kunywa kwake, Katika muonekano wake, akawa na masharubu yametoka mbele hapa kama vile kitu gani sijui, ndevu kanyoa zote, lakini na masharubu yamemtawala hapa juu, parch, makucha. Wengine wananunua makucha yale yanayouzwa wanayatundika kwenye vidole vyake, tundika makucha, makucha ya bandia. Afanane na nini? Afanane na wanyama. Hapa tunaambiwa na wala asitandaze chini mmoja wenu mikono yake kama anavyotandaza chini mbwa. Alafu wenye kitabu akasema wala yatashabbahu bil hayawan, na wala asijifananishe na wanyama. Tumekatazwa. Hilo ni jambo la tano.